Mimi nikiwa kama diwani wa kata ya Leguruki, Bwana Nathanael Kuvawe Sikawa, kukuja kukukabidhi majina ya wananchi wa kata ya Leguruki ambao ni wananchi wa vitongoji 13 wanaohitaji umeme. Walisikia vizuri ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba ndani ya miaka 2 atahakikisha wananchi wote wamepata umeme. Tukijua pia kwamba ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo miaka 2 kila mwananchi anayehitaji umeme atapata umeme. Basi na mimi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi nimesema nifike nikukabidhi baadhi ya majina ya watu wanaohitaji umeme kwenye kata ya Leguruki. Kwenye makabidhiano haya ambayo nimefanya kwako ni majina 1802, lakini haimaanishi kwamba hao ndio tu wanaohitaji umeme, hao ni kielelezo tu. Nimefika kwa kusudi kwamba mzazi anaposema anawapa watoto wake chakula, yule anayewahi na chombo mapema, huyo inaonyesha njaa yake ni kali. Kwa maana hiyo, wananchi wa kata ya Leguruki hususani vitongoji nilivyotaja, tunayo njaa ya kweli na kiu ya kweli ya umeme kwa ajili ya huduma kama kupata mwanga, lakini pia kwa ajili ya uzalishaji. Katika kata yetu tuna viwanda vya kumenya kahawa. Tuna kiwanda cha Nombeko, tuna kiwanda cha Pendo, tuna kiwanda cha Nia, tuna kiwanda cha kijiji cha Leguruki na vingine ambavyo vinamenya kahawa, lakini inatumika gharama kubwa kwa ajili ya mafuta na ambayo inasababisha mkulima asipate bei ya juu kwa sababu sehemu kubwa inaingia kwenye gharama za uendeshaji. Lakini tunaamini tukipata umeme, hata gharama, hata bei ya kahawa inaweza ikapanda kwa sababu uzalishaji utakuwa, gharama za uzalishaji zimepungua. Hata hivyo tunakusudia kuwa na viwanda vingine kama kiwanda cha kukamua maparachichi kwa sababu sisi ni wakulima wa maparachichi. Sasa maparachichi yana bidhaa nyingi ambazo tukiweza kupata umeme tukaweka viwanda, basi tutapata zile huduma na mwananchi kipato chake kitapanda, na maparachichi ya mkulima yatapata soko kwa sababu kiwanda kitakuwa kiko pale pale. Tuna nia hiyo na dhamira hiyo ya kufanya huo mradi. Nimeona nichukue hatua hii ili kuthibitisha kwamba tunatekeleza kwa vitendo ahadi ambazo tulitoa kwa wananchi wakati wa kuomba kura, kwamba tuliwaahidi ukinichagua nitafuatilia swala la umeme, nitafuatilia swala la miradi ya barabara na elimu na afya. Basi nimeona nitekeleze kwa vitendo. Mimi la kwangu la msingi ni muombe bwana meneja kwamba katika mipango, najua kwamba kupanga kunaendana na vipaumbele. Nimuombe tu katika vipaumbele ajue kwamba sisi tunao uhitaji wa kweli wa umeme. Nimuombe bwana meneja kwamba atuweke katika kipaumbele. Tuko tayari kulipa kile kiwango ambacho kimeelekezwa na serikali shilingi 27,000, lakini pia baada ya kuunganishiwa tuko tayari kulipia luku ili na serikali nayo ipate mapato. Kwa hiyo mimi hayo ndio ya kwangu, nimeona nichukue hatua hiyo kwa sasa. Nakushukuru sana bwana meneja kwa ajili ya kuipokea taarifa hiyo. Kwa imani, mimi nina imani kwamba kwa kasi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi utekelezaji utafuata kulingana na mipango ambayo itakuwa imekwisha kuwekwa.
Nipende kuwafahamisha wananchi kwamba zoezi la kuhakikisha wananchi wote wanapata umeme lipo kwenye utekelezaji kama yalivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa zoezi la kuhakikisha wananchi wote wanapelekewa umeme lipo kwenye utekelezaji, miradi inaandaliwa na kuna miradi mingine ambayo tayari iko kwenye utekelezaji inaendelea kufanyika. Kwa wananchi wakae kwa uvumilivu, wa wote watapata umeme.
Kama ambavyo nimekwisha kueleza. Mimi niseme tu ninakushukuru sana. Asante. Asante. Pamoja na swala la umeme kwa wananchi, lakini Tuna vipaumbele vingine. Kwa mfano, kulingana na agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kila mwanafunzi aliyechaguliwa kuingia sekondari kidato cha kwanza mwaka huu wa 2021, sisi kata yetu ya Leguruki tumetekeleza kwa kiwango kikubwa. Tumewashirikisha wananchi, sababu katika kata yetu tuna wanafunzi wapatao 93 ambao hawakuweza kuingia madarasani kutokana na upungufu wa madarasa, lakini tayari walikuwa wamekwisha kuingia wengine 89, juzi wameingia wengine 50 kulingana na vyumba vilivyokuwepo, lakini kulikuwa na upungufu wa vyumba viwili vya madarasa. Tumeshirikisha wananchi ili wachangie, na wananchi wamekubali, wamekwisha kujenga madarasa vyumba viwili na ofisi. Sasa hivi vimekwisha kufikia lenta, bado hatua ya upauzi. Tumeongea na halmashauri yetu ya wilaya Meru, mkurugenzi aliahidi kutoa mabati na mbao za kupaua pamoja na simenti ya kuweka sakafu na plasta. Mpaka sasa hivi tumekwisha kupata mbao za kupaua. Kinachokuja kufuata ni mabati pamoja na simenti ya kuchapia na kuweka sakafu. Kwa hiyo ninawashukuru wananchi wa kata yangu nilipowaeleza kwamba tuchangie madarasa kwa ajili ya wanafunzi waliokosa nafasi, waliitikia ule mwito na wamechanga fedha. Kila mmoja amekubali kuchanga shilingi 15,000. Tumekwisha kujenga madarasa yamefikia hatua hiyo niliyoisema. Kwa hiyo tunazidi kuomba mkurugenzi na serikali yetu iendelee kutupa ushirikiano. Tunaamini kwamba ndani ya wiki 2-3 wanafunzi watakuwa wote waliochaguliwa kuingia madarasani watakuwa wamekwisha kuingia. Kwa hiyo tunashukuru halmashauri yetu imeonyesha ushirikiano wa kutosha, mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri wametupa ushirikiano wa kutosha. Sawa, tuna vipaumbele vingine bado tunataka tujenge mabweni kwa ajili ya shule zetu. Tuna shule ya sekondari ya Ngwasenga iko kata yetu ya Leguruki. Kuna kiwanja ambacho tunawiwa kukinunua ili tujenge pale mabweni. Tumetafuta muhisani ambaye atakubali kutujengea bweni, ametupa jukumu la kununua kiwanja. Kiwanja kile kitagharimu milioni 20, tumekwisha kulipa milioni 12, bado milioni 8. Hiyo tunaendelea kupambana kuitafuta kwa marafiki, kuitafuta kwa wananchi, kuitafuta kwa mdau yeyote ambaye ana nia njema na maendeleo. Kwa hiyo tuna huo mkakati wa kununua kiwanja. Lakini pia katika sekondari yetu ya Merereni ambayo hiyo ndio tumejenga hayo madarasa mapya, bado kuna ujenzi wa bweni la wasichana. Tumekwisha kujenga msingi. Tulitegemea wenzetu wa National Park kwamba wangetusaidia kujenga, lakini kwa sasa wamesita kidogo kutokana na miradi yao kwa kuathiriwa na corona iliyopita. Basi wametuambia tuwe na uvumilivu, watatusaidia. Lakini kabla hawajatusaidia, tukiwa na mdau mwingine ambaye atapenda kutusaidia lile bweni kwa kuangalia umuhimu wa watoto wa kike kulala shuleni, tutamshukuru sana. Kwa hiyo tuna jitihada, wananchi wanapambana, sekondari zote mbili kuna huo mkakati wa kujenga bweni upande wa Merereni Sekondari na upande wa Ngwasenga Sekondari. Hiyo ni kwa upande wa elimu. Kuhusu maji, tunaendelea kutafuta chanzo kingine cha maji kwa sababu maji yameonyesha kupungua katika vyanzo vile tunavyotumia. Kwa hiyo tuna mkakati wa kutafuta chanzo kingine ili kuongeza maji katika kata yetu ya Leguruki. Hayo ndio tunayo. Kwa kuhusu barabara, tunaendelea pia na barabara hizi zile za vijiji. Tunajua kwamba tuna barabara yetu kubwa inayotoka Malula, King'ori, Leguruki, Ngarenanyuki hadi Oldonyosambu. Barabara hii mbunge wetu Dr. John D. Pallangyo alikwisha kuisemea bungeni. Rais alipotembelea wakati wa kampeni, alipofika Meru, aliahidi barabara ile itakuwa ya lami. Kwa hiyo sisi tunaamini ahadi ya rais kwamba ile barabara itakuwa ya lami. Mbunge ameahidi kwamba atafuatilia. Kwa hiyo hiyo ni ahadi tunaosubiri utekelezaji wake. Lakini barabara za ndani tunaendelea na TARURA. Tumewasiliana na TARURA, muda wowote kuanzia sasa watakuja kuchimba zile barabara za ndani. Hiyo ndio vipaumbele vingine ambavyo tunavyo katika kata yetu.